Nitazungumza jambo la waqi' na wala sioni uzito kulitaja. Mimi mmelijua leo, lakini labda nyinyi mwalijua, wengi wenu labda mwalijua. Nasikia lajulikana kwa mimi nimetoka safari, mmeingia ndio naambiwa kuna picha ya sambazo ya Sheikh Abdul Fadhl, sema kisha na kuna klipu hivi sijui kama nini, maneno marefu hivi ya mmoja katika hawa wanaoingia katika hii hadithi, wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajul yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaban. Maelezo shekhe wenu muongo, sema kupiga picha haramu, na yeye mwenyewe apiga picha, na ukiona utafikiri ni kweli. Ukiona hivi utasema mtu amepozi akajipiga picha kisha akatuma, lakini ukweli wa mambo ni passport size ya picture ya shughuli fulani ya kidharura. Jamaa sijui wameiiba vipi, kisha wakaibandika rangi nyuma tofauti, wakaitengeneza ikawa karibu zaidi isionekane kama passport size, kisha ikawa edited vizuri mpaka subhanallah. Na huu sasa hivi mtandao na mambo ya simu haya yalivyokuwa mbali sana, yani watengenezwa kama ni wewe umepiga, na waweza kuwekwa tabasamu mara moja, atengenezwa tabasamu, kisha ukazuka sijui kijana gani huyo hana adabu, fajir, wa idha khasama fajar, fujur katika khusuma, sababu hizbiyun ndio walivyo. Na hii yaonyesha kuwa mna raha sana kutuona picha zetu, Maki imeenea. Hata mimi nilifanywa hivyo miaka iliyopita kadhaa hapa. Mahizbi mfano wao ni kama yule aliyetaka kumharibia jina Juraij. Wakati walipokuwa wasema Juraij ni mtu wa ibada nyingi sana, kwa nini hawi kama sisi? Yule kahaba yule akajitolea akasema mimi nitawaharibia yule. Akaenda hakufaulu pale. Alivyokuwa hakufaulu akajaribu njia yoyote ile ili amchafue jina Juraij aonekane ni muovu. Sasa mahizbi huku kwetu wana tabia yule kahaba yule wa Banu Israil alivyomfanyia Juraij. Vile vile walivyokuwa wamekaa hawa hawapigi picha, tutafute njia bana tuseme wapiga. Sio mafahamu. Jamaa alikuja hapa msikitini hapa akajificha sijui kwenye khutba ya Jumaa, kisha akanipiga picha hiyo, kisha akaeneza. Ndio sasa mwapata faida gani kufanya hivyo? Yani kuna faida gani? Kisha mmoja katika wale waliofanya hilo jambo hilo alinifuata, naomba msamaha, tufanya makosa bwana, naomba msamaha, nisamee, wallahi alazim. Na mmoja katika wale wahusika wa hili jambo, nakumbuka alimwambia sikusamee mpaka utengeneze kile ulichokiharibu. Msamaha waje hivi hivi tu. Kisha wakachukua maneno wakayakata kata ili eleweke vibaya na nini, wakatia kwenye ma YouTube na wapi. Subhanallah, kadhib ala kadhib. Tuseme wazungumza hapa kuwa shirki ni jambo ovu ambalo Muislamu hafai kulifanya, ajiepushe nalo, na tauhidi ni jambo la kheri ambalo atakikana Muislamu ajipambe nalo. Sasa yakatwa pale shirki, kisha yale maneno kuhusu shirki yakatwa tauhid, kisha ni jambo la kheri sana, atakikana mtu ajipambe na shirki. Sio muelewa? Yani mpaka mtu akisikia lakini si sauti yake hii. Lakini ukweli wa mambo ni kwa kumekatwa maneno huku, makatwa maneno huku, yakapachikwa haya huku ili kuchafua tu, lakini ikawa ni kheri kubwa sana. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Siku zote. Kwani hii aya imeshuka kwa nini? Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Ni uongo, uzushi uliozuliwa, lakini Allah akasema ilikuwa ni khairi kwenu. Watu wangapi hapa mmeona wakija kuswali kisha waje kusema wenyewe, silikuwa twashangaa kwa nini hawa watu wawatungia hawa watu propaganda uongo? Kama wao ni wa kweli, si wao wa kweli? Wengi wengi katika wale waliokubali da'wa salafia waikubali kwa sababu ya uongo wenu. Wakija wakihakikisha kumbe ni kweli, da'wa iko safi kabisa, hivi ndio hichi ndio tunacholingania, sivyo mnavyosema nyinyi. Kisha mambo yakadhihirika yakawa wazi. Huwa kuna kheri ndani yake.
Sasa na hawa vijana wamekaa bil mirsad, wangoja tu wao pata haya, angalia uongo wao. Sasa ukija ukiangalia ile sura yenyewe ile original ile haifanani na ile, yani bimaana imechukuliwa wakaiedit wakaifanya nini ili kuchafua jina la mlinganizi. Kisha faida yake ni nini? Si mwisho wa kusha. Sasa hii imepita hata si wiki, ishajulikana kuwa ni uongo, na nyinyi mmetafuta mpaka mkapata ile passport. Kama vile sasa hivi watafuta picha ya Sheikh Muqbil, utaipata wapi? Ikachukuliwa passport ikawekwa. Watafuta sijui picha nani hivyo, yani tafuta picha ya passport ukaiweka pale. Sasa ndiyo hali ilivyo tunaoishi nayo ya propaganda nyingi sana, na yashangaza upate watu wajinasibisha na da'wa kisha wakawa watumia uongo namna hii, wakawa mfano wa makahaba. Kama yule kahaba alitaka kumharibia nani? Juraij rahimahullah ta'ala jina lake. Ndio nawaambia tena, hizbi haswa huku kwetu wamejifananisha na kahaba huyu, kumharibia jina, akajaribu, mwisho akatumia nini? Uongo. Ikawa hakuna njia ya kutumia isipokuwa nitumie uongo. Sasa sisi tuwaambia mahizbi, wacheni kuwa kama mfano wa huyu kahaba, si sifa nzuri hii. Watu wakishawafahamu watawafahamu kuwa nyinyi mna sifa ya kuwa kama hawa makahaba, waliyadhu billah, si sifa nzuri. Na ili wewe nataka nisome, tuona katika hadithi, sio kwa tuwaambia maneno magumu, la, ndio ilivyo. Kisa hiki kiko vile vile. Banu Israili walikaa, kwa nini huyu yuko hivi? Kwa nini mtu wa ibada? Kahaba mmoja akajitolea, kama leo hizbi mmoja akajitolea, mimi nitaifanyia editing ile picture ionekane kana kwamba kafanya hivi na hivi. Subhanallah, ukiangalia uongo. Kisha atoka kijana mmoja fidhuli, sijui kutoka wapi, sijasikia ile clip, naandika maneno mengi, muongo sijui kateni, muongo sijui ile, muongo, yote kwa sababu ya picha. Do basi, alafu pia nyinyi mazuzu kweli kweli, yani muona mtafikia wapi kwa ule uzuka mloko. Sasa nyinyi mazuka katika elimu, pia mazuka katika ninio, katika kusema sema uongo bwana, na kuwa waongo wajinga kisawa sawa bwana. Yani sawa we mjinga kidogo, lakini unakuwa mjinga squared. Hii hatari. Mahizmi ni wajinga squared. Wajua wajinga squared inachorwa juu namba 2 pale. Yani huu ni mjinga juu ya mjinga. Usiwe mjinga squared. Ukiwa hizbi utakuwa mjinga squared. Ndio hawa sasa. Hata ule uongo mtu hajui kuusema. Wallahu almusta'an. Na ufurahi, maanake utaiona send to many. Wafurahi sana wakipata jambo lolote hivi, waweza kuwazungumza watu wa haki, basi wafurahi sana. Wallahu almusta'an. Sallallahu alafiyata wassalam.